Haya, wewe mwanamke umemjua mwanamke mwenzio ambaye anatoka na mume wako. Mwanamke utafanyaje huyo mwanamke mwenzako?
Mfuata.
Si tumeelewana eh? Lakini sasa swali linakuja. Chanzo ni nini? Ulikuwa unapekua simu ya mke wako au simu ya mume wako, inakuhusu nini? Simu ina password. Si ndio? Umegaragara usiku mchana mpaka umejua password ya mume wako. Umeanza kuangalia message ameongea ana chat na nani? Unataka kuangalia ameongea na nani? Amechat message ameongea, amechat kitu gani? Kinakusaidia nini? Zaidi unajichimbia kaburi wewe mwenyewe. Unatafuta tatizo wewe mwenyewe. Si tumeelewana? Kwa sababu anaweza akawa anafanya mapenzi hata kama anaweza akawa na mchepuko na asichat naye kwenye simu. Si tumeelewana? Kwa hiyo unaweza unapekua simu yake kila siku usikute message ya mke mwenzio. Lakini kila siku anatoka na mwanamke mwingine. Huyo mwanaume ukikosa message kwenye simu yake anakuwa achepuki. Usijaribu kuipekua ameongea na nani, ametuma message kwa nani na amezungumza kitu gani, kwa sababu unachokutana nacho mle ni kifo au kwenda jela. Yaani unakutana message kama message ambayo nimezungumza hapa, mwanamke hawezi kuvumilia, mwanaume hawezi kuvumilia. Hapo ni kichapo kwenda mbele. Kama kuna kisu tutachapana visu, kama kuna sumu mtu atakunywa sumu. Uongo kweli? Wapo watu wamekufa, wamekunywa sumu, wamejinyonga kwa sababu ya kuona message kwenye simu ya mke wake. Kwa sababu ya kuona message kwenye simu ya mume haijavumilika, lakini kifo umejitafutia wewe. Kwenye simu ya mke wako unatafuta nini? Wewe mama anapika jikoni kule ugali, simu yake imeita. Wewe uko chumbani, simu iko sebuleni. Unajua sasa mama yuko sebuleni anapika. Simu sasa saa 3 kutoka chumbani. Sebuleni huyo unachukua simu ya mke wako. Unapokea. Kwanza uongee, nyamaza kimya kwanza. Utasikia hello baby. Una data pale, uongo kweli? Unakimbia jikoni umpiga mke wako, si ndio? Hiyo simu uliambiwa upokee. Kielele chako. Si ndio? Simu ya sio yako, hujaambiwa upokee, umekuta namba ngeni, unapokea tu ghafla ghafla. Unakutana na simu na sauti ya mwanaume mwenzako na sauti ya mahaba kwa mke wako. Hapo mtaelewana na mke wako? Unampiga mke wako, si ndio?
Chakula aliyokuwa anapika anakiacha.
Haya, unampiga mke wako, bahati mbaya au nzuri unamuua, anakuja polisi, wewe una kesi ya mauaji. Unapona hapo? Kisa nini? Sio kisa simu, kisa kutokujua, kisa kupekua simu ya mtu mwingine. Mawasiliano na mtu ni siri yake na yana usiri wake, na mtu anatakiwa kulindiwa utu wake na heshima yake. Kwenye mawasiliano, ukimwingilia mtu mawasiliano, unavunjia utu na heshima yake. Tumeelewana eh? Mimi hapa kujua mke wangu kwamba anatoka na afande Hafidhi pale. Mimi nikijua mke wangu kama anatoka anafanya mapenzi na yule pale, yaani anachepuka kwa yule. Na kuto kujua kama anachepuka na yule, kipi bora?
Kutokujua.
Bora kuto kujua, si ndio?
Ndio.
Kuanzia leo, baba, mama, mke, mume, usijitumie muda wako kupekua simu ya mke wako au ya mume wako kujua anachepuka na nani, kwa sababu haikusaidii. Sana sana inakuletea madhara ambayo yanapelekea mauaji, kutelekeza, kusambaratisha familia, na madhara makubwa yanapata watoto ambao mmewazaa. Awi kisheria kuzaa nje ya ndoa sio kosa. Kisheria tumeelewana? Mnanielewa? Yaani mimi nikizaa nje ya ndoa na mke wangu sijafanya kosa la jinai. Ila nitakapokuwa, ila nikifumaniwa ni kosa. Sisi tunaelewana? Yaani mimi leo hii ikionekana Afande Wila amezaa na fulani, kisheria sio, lakini nikikamatwa nafanya mapenzi na mwanamke mwingine, nikifumaniwa na mke wangu, nakuwa nimefanya kosa, nakuwa nimefumaniwa. Na kama nilikuwa nafanya mapenzi na mwanamke wa mume mwingine, nikikamatwa na yule mwanaume nakuwa nimefumaniwa. Si mmenielewa? Ushawahi kusikia mtu ameshtakiwa polisi na kupelekwa mahakamani kwa kosa la kuzaa nje ya ndoa? Hamjawahi kusikia, si ndio? Lakini umeshawahi kusikia mtu amefumaniwa, si ndio?
Ndio.
Umeshawahi kusikia mtu amepelekwa mahakamani au polisi kwa kosa la kushindwa kutunza mtoto, si ndio? Kwa hiyo wewe kama umezaa nje ya ndoa, bahati nzuri ukufumaniwa, leo hii mtoto amezaliwa, mtunze, mhudumie, apate haki zake za msingi. Tumeona kina baba? Ukishindwa kumhudumia yule mtoto, mwanamke akija polisi kulalamika, Utakuwa umefanya kosa la kutelekeza mtoto. Kama kawaida, haijalishi mtoto wako wa ndoa au nje ya, itakuwa vile kama mtoto wako utakuwa umemtelekeza nani? Mtoto. Tumeelewana? Kina mama mmechangia sana kina baba kuzaa nje ya nini? Ndio. Unajua kabisa yule ni mume wa mtu. Unakubali naye kwa sababu gani? Unajua sababu wewe mwanamke ni mke wa mtu. Yaani wewe umeolewa. Unamtamani mwanaume wa mwanamke mwenzio. Mmekutana, mmefanya mambo ya muungano, mimba. Yule mwanaume atakwambia usiandike jina langu la kliniki kwenye kadi ya kliniki. Ukienda kliniki kule ukiandika jina langu, mama watoto atagundua. Wanazaa nje ya ndoa kwa sababu kina mama mnakubali waume zenu wazaa nje ya ndoa. Mwanaume anachepuka na mwanamke, hawezi kuchepuka na mwanamume mwenzie. Tumeelewana? Wewe ni binti, unajua kabisa wewe ni binti. Hujaolewa. Wakina mama wa Idunda mnapiga waume zenu hampigi? Hampigi? Nyie mnapigwa hampigwi? Mnanyanyaswa mnyanyaswi? Mkinyanyaswa mnaenda wapi? Wapi? Kituo cha polisi. Haya, ukifanyia ukatili wote ule unatakiwa kutoa taarifa au kuripoti dawati la jinsia na watoto ndani ya kituo cha polisi. Sawa sawa, eh? Vituo vyote vya polisi vina askari maalum wenye mafunzo maalum kwa ajili ya kushughulikia masuala ya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa watoto. Wanaidunda, tuko pamoja? Mlikuwa mnalijua hilo? Mlikuwa mjui, eh? Kwa hiyo mkipigwa, mkipiga watoto wenu, mkibakwa au mkibaka mnanyamaza kimya, si ndio? Si ndio? Kuanzia leo mbadilike, sawa sawa, eh? Ukifanyia ukatili wote ule, uwe wa kimwili, wa kisaikolojia, wa kiuchumi au wa kingono, fika kituo cha polisi. Ukifika kituo cha polisi ulizia askari wa dawati la jinsia na watoto. Ukishamwona askari huyo, zungumza naye, atakusaidia. Tumeelewana, eh? Ikumbukwe kwamba masuala yote ya ukatili wa kijinsia mara nyingi makosa haya yanakuwa yana aibu, eh? Si ndio, eh? Si ndio? Yaani mwanaume amepigwa na mke wake, kuja polisi na kuzungumza kwa polisi kwamba mimi nimepigwa na mke wangu ni ngumu, si ndio? Ndio maana jeshi la polisi likafika mbali likasema hapana, tuwe na askari maalum ambao watafanyaje? Watahusika na mambo haya. Na mara nyingi mkifika pale mtakuta amevaa nguo za kiraia. Kwa hiyo mnazungumza kama vile mnapiga stori za kawaida, kumbe wewe unatoa taarifa ya nini? Ya ukatili. Kina baba tumeelewana? Tumeelewana kina baba? Mtaenda polisi kutoa taarifa za ukatili? Vizuri, eh? Nashukuru sana. Kwa hiyo ukatili wa kisaikolojia ni huo ambao madhara yake hayaonekani, mtu anaweza akatukanwa, lakini pia mtu anaweza akabakwa. Mtu akibakwa asipotoa taarifa kwamba amebakwa, anabaki nalo moyoni mwake, si ndio? Si ndio? Kina mama mbona mnijibu? Mwanamke akibakwa asipotoa taarifa polisi, atabaki nalo moyoni mwake, si ndio? Akibaki nalo moyoni mwake litakuwa linamuumiza zaidi kuliko akitoa taarifa. Kwa sababu gani? Ukishabakwa unaweza kupata madhara makubwa, ukapata mimba, ukapata magonjwa, ukachubuliwa, si ndio, eh? Si ndio kina mama? Haya madhara yote ambayo wewe umepata sasa siku hiyo umebakwa, ukanyamaza nayo moyoni mwako. Silibakwa jana, leo unakuwa nawaza hivi kweli jana sikupata ukimwi kweli? Unasahau kidogo, kesho unawaza sikupata mimba kweli? Bahati mbaya siku zako hujaziona hisi. Nilipobakwa juzi siku zile nitakuwa nipata mimba. Uongo kweli? Si ndio? Wakati huo ungekuja polisi, ukaja dawati, ukatoa taarifa, jamani afande, mimi nimefanyiwa kitendo hiki na hiki na hiki, naomba msaada. Tukakupa F3, ukaenda hospitali ukapimwa vizuri mapema, ukapewa dawa mapema za kuzuia maambukizi, ingekuwa ni afadhali kwako kuliko kubaki nalo wapi? Kina mama mnanielewa? Mnapata picha ni kwa jinsi gani mnapata madhara makubwa pale ambapo watoto wa kike wanabakwa na hamtoi taarifa polisi. Madhara ambayo kwa makubwa. Ukija polisi tutamsaidia kupata dawa za kuzuia nini? Maambukizi ya magonjwa mbalimbali, si ndio? Lakini pia kama tunafikiri kwamba anaweza kupata mimba, atapewa mimba dawa za kuzuia nini? Mtoto wa darasa la 5 na miaka 14 amebakwa, tutamruhusu azae huyu wakati anasoma? Lakini akienda hospitali kama amebakwa, daktari anaweza akampa mimba, akampa dawa za kuzuia kupata nini? Ujauzito, si ndio? Lakini wewe kama hujampeleka hospitali, hujamleta polisi, atapata ile mimba. Maanake wewe unakuwa umeshiriki kuharibu maisha ya huyu mtoto, kwa sababu yeye kubakwa hakupenda. Tumeelewana? Wewe unatoka zako shuleni, ametoka zake shambani, bahati mbaya anakutana na mwanaume huko barabarani amelewa, anambaka. Yule mtoto anapata mimba au anapata magonjwa, maambukizi ya magonjwa. Yule mtoto alipenda kubakwa? Si hakupenda. Lakini wewe umeamua, umesikia ile taarifa, umemuita mtoto wako, umemuuliza kubaka nani? Nibaka Juma. Ilikuwaje? Anamuelezea. Unamuita Juma, unazungumza na Juma, unachukua 5,000, kesi inaishia nyumbani kwenu. Uongo kweli? Haya si yanafanyika? Mbona mnijibu Wanaidunda? Mbona kila baba mjibu?
Na nyinyi kina baba ndio mnakuwa wa kwanza kweli kweli. Kwa sababu wanaobaka ni wanawake, wanaume ndio wanabaka. Kwa hiyo si wanaume ndio wabakaji. Wanaume si ndio wabakaji, si ndio? Wanaume hawii. Na nyinyi wanawake ndio mnaobakwa, si ndio? Hivi mwanaume hawezi kubakwa? Mwanaume anaweza kabakwa eh? Aha. Anabakwaje? Mwanaume anabakwaje? Awi? Tutazungumza tukifika mbele, sawa sawa eh? Tunasema kubaka ni kitendo cha mwanaume kumwingilia mwanamke pasipokuwa na ridhaa yake. Sawa sawa eh? Umenielewa? Kubaka ni kitendo cha mwanaume kumwingilia mwanamke kimapenzi pasipokuwa na ridhaa yake huyo mwanamke. Huko ndo nini? Kwa maana hiyo, kwa tafsiri ya kubaka, maana yake mwanaume ndiye anayebaka, mwanamke ndiye anayebakwa, ila mwanaume hawezi kubakwa. Tumeelewana? Sheria inasema kitendo cha mwanaume kumwingilia, mbona mnijibu? Mwanamke pasipokuwa na ridhaa. Lakini ikaenda mbali ikasema kama huyu mwanamke atakuwa amehiari yeye mwenyewe, lakini yuko chini ya miaka 18, maana yake ni mtoto, si ndio? Bado atakuwa amefanyaje? Tumeelewana kina baba? Wewe nenda akachukua mwanafunzi sekondari ana miaka 16, ukasema nikubali yeye mwenyewe, akanifuata geto kwangu, akanilazimisha nikafanya mapenzi. Kwa hiyo yeye ndo amenibaka. Hiyo haipo, sawa sawa eh? Kama yuko chini ya miaka 18, hata kama mmekubaliana nyinyi wenyewe, hata kama yeye mwenyewe amekulazimisha, mwanaume utahesabika amefanyaje? Kwa sababu yule chini ya miaka 18 yeye ni nani? Ni mtoto ambaye hawezi kutambua jema na. Tunaelewana kina baba? Tunapata kesi nyingi, unasikia pale polisi, afande, lakini mbona yeye alikubali yeye mwenyewe? Mbona alikuja yeye mwenyewe nyumbani kwangu? Tunakuuliza na miaka mingapi? Ana miaka 16. Sheria inasemaje? Mimi nilikuwa sijui sheria. Kuto kujua sheria sio kinga. Sio kinga ya nini? Sio kinga katika kosa hilo ulilofanya. Tumeelewana eh? Kwa hiyo ukimwona binti mkubwa mkubwa ana miaka 17 ukafikiria ana miaka 18 au ana miaka 20 akaja geto kwako ukafanya mambo yako yale ukajua kwamba alikuja yeye mwenyewe kwa hiari yake kwamba utakuwa uko salama. Miaka 30 inakuwa inafanyaje? Inakuhusu. Ukizingua zingua mpaka fuko cha nini? Maisha. Tumeona kina baba? Kina baba tunaelewana? Nashangaa kuona hapo wakina baba wazee vijana hawapo. Nafikiri wameenda kunywa pombe ongo. Hapa sio klabuni? Hapa ndio klabuni. Wameenda kulala, si ndio? Awi? Tumeona maana kubaka eh? Kwa maana hiyo mwanaume ndiye anayebaka, mwanamke hawezi kubaka. Sawa sawa eh? Tumeelewana? Ila kuna wanawake watu wazima wanatembea watoto wadogo. Uongo kweli? Awi! Kwa hiyo hapa Idunda kuna kina mama wana miaka 40 wanatembea watoto wadogo wa miaka 13, 12. Uongo kweli? Na hapa mpo. Tunyoshe mikono juu. Tutambuane. Awi? Tumesema mwanaume ndio anayebaka mwanamke, sawa sawa eh? Lakini kuna wanawake wenye miaka 40, miaka 30, miaka 20 na kitu, miaka 18 na kuendelea wanafanya mapenzi na watoto wadogo ambao wako chini ya miaka 18. Hapa Idunda wapo. Wanataka nini wenyewe wale? Eti kina mama. Kina mama wi. Kina mama wi. Huwa mnataka nini kwa watoto wadogo? Naam? Pesa. Mkishapata pesa, mwanamke ambaye ni mtu mzima akifanya mapenzi na mtoto mdogo chini ya miaka 18 anakuwa amefanya kosa kisheria la ukatili wa kingono. Tumeelewana eh? Mbona mnijibu kina mama? Sasa mbona mmenyamaza kimya? Tumeona kina mama? Nyie ambao mnatembea na watoto wadogo wale, tukija kubaini kwamba kweli unatembea na huyo mtoto mdogo, unafanya naye mapenzi, wewe ndio unakuwa unamshawishi yeye hana akili timamu. Yuko chini ya miaka 18, kosa linahama kutoka kwa mtoto wa kiume kuja kwa mwanamke ambaye mwanamke ni mtu mzima, unamrubuni mtoto mdogo ukafanya naye mapenzi, unakuwa umefanya ukatili wa nini? Wa kingono. Kama ni mwanafunzi tunaongeza kosa lingine, unakuwa unamzorotesha kimasomo. Wewe mtoto yuko form 2 au form 3, wewe mama mzee miaka 40, miaka 30, unasema je alale kwako? Ataenda shuleni atasoma? Hawezi kuelewa darasani. Uongo kweli? Kwa hiyo utakuwa umetenda kosa lingine na kumzorotesha nini? Kimasomo. Tumeelewana eh? Makosa hayo kukutwa na hatia miaka 30 kuhusu mama mzima. Tumeelewana eh? Tumeelewana? Tuko pamoja kabisa hapo. Kuanzia leo na Idunda mtaendelea kutembea na watoto wadogo wakina mama? Mtaacha eh? Tuache watoto wa kiume nao wasome wapate haki zao za msingi. Tumeelewana eh? Tusiwadhoroteshe kimasomo, Tusiwaharibie maisha yao ya kesho. Sawa sawa? Kina mama mnanielewa? Kina dada mnanisikiliza? Hata kama mnataka hela kwa wale watoto, waacheni hizo hela ziwafae baadaye. Wewe mtu mzima wa miaka 30, miaka 40, miaka 25, kama kutafuta hela ukiwa kama yeye, leo unataka hela yake ya nini?